Wamiliki wengi wa mahoteli wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana kuwa train na kuwaboresha wafanyakazi wao kuwa na kiwango ambacho kinaifanya biashara yao iwe marketable. Kwa hivyo hakuna mfanyabiashara au mmiliki wa hoteli ambaye yuko tayari kumpoteza mwajiriwa wake. Lakini kwa kipindi hichi kigumu sasa ndo inabidi tutafute njia mbadala za kusekiwa mkataba na mwajiriwa wetu na pia kuwa ndani ya matakwa ya sheria. Kwa hivyo alternative kulikoni kumfukuza kazi ni bora kumpa likizo bila malipo, lakini mkataba wake uko pale pale. Kwa hivyo tuliomba serikali itupe mwongozo kupitia labda Wizara ya Kazi na Ajira, itupe mwongozo kwenye swala hili ambalo lipo nje ya sheria, halipo ndani ya sheria tulizokuwepo nazo za kazi, namna gani tunaweza kuitekeleza kwa urahisi zaidi na tuwe ndani ya matakwa ya sheria. Katika vitu ambavyo tulikuwa tumeomba tupate mwongozo na msaada kidogo kutoka serikalini ni kwenye swala zima la likizo ya kodi za waajiriwa wafanyakazi, ambapo kikawaida ukimlipa mfanyakazi mshahara wake wa mwezi unatakiwa ulipe PAYE, TRA, unatakiwa ulipe NSSF, taasisi hiyo NSSF, unatakiwa ulipe SDL ama Skills Development Levy, ambayo hiyo pia inaenda TRA. Alafu pia unatakiwa ulipe kwa sisi wa utalii tunatakiwa tulipe Tourism Development Levy. Kwa hivyo tulikuwa tumeomba serikali itupe kama likizo ya hizi kodi na makato haya, kwamba sio tusiyalipe, hapana, tuyalipe lakini kwa kipindi kijacho. Kwa hivyo tupate labda grace period ya kuanzia mwezi huu wa 4 mpaka Disemba, ama serikali itakapoamua tusilipe hayo kwa kipindi hicho tusilipe hayo malipo, alafu tuje tuyalipe mbeleni in arrears, yani in installment kwa kipindi fulani kama ni miezi 12, lakini kwa haya ambayo tungetaka tuyalipe sasa hivi tuyalipe huko. Hii itarahisisha kuwepo na cash flow ya kwanza kuwalipa wafanyakazi na pili kuendesha biashara ili kama recovery strategy.